Katika shimo lile wamfukie. Lakini yule bwana akajitia kitandani kwamba anaumwa, akatuma watu wake kwenda kwa Muhammad ili wakamuite kwamba aje amwombee dua. Nabii Muhammad akaja mpaka alipofika kwenye karibu ya lile shimo, basi Jibril alayhi salatu wasalam akamrejesha nyuma, akamwambia ukikanyaga hapo ulipo umri wako umeshamalizika. Akarudi nyuma, anapita na mlango wa uwani. Wafanyakazi wa Abu Jahali wanamwambia kitandani, jamaa yako Muhammad kaacha njia ya mlango wa mbele, anapita na mlango wa uwani. Akasahau kwamba amechimba shimo, akatoka mbio ili amuite apite na pale, akaanguka yeye katika lile shimo. Mangazi yalitiwa pale, shimo linazidi kwenda chini. Lakini Bwana Mtume Muhammad alichokifanya kwanza, alimsamehe kwa kosa lile, alafu akanyoosha mkono wake akamtoa katika shimo lile. Angalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyochukua jukumu zito la kuweza kusamehe. Lakini pia isitoshe, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokwenda Taif, wanatarehe wanatueleza kwamba alipigwa mawe. Kulikuwa na makabila 12, watu wa Taif walikuwa wanaishi kwenye bonde, huku ni mlima na huku ni mlima, wako katikati. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hatima yake alipigwa mawe mpaka akawa anatoka na mfanyakazi wake. Alipofika mwisho wa ule mji wa Taif, Malaika Jibril alishuka kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia, Mwenyezi Mungu kanituma, lile utakaloniambia basi niwafanye watu wa Taif, na uwezo wa kuchukua milima miwili nikaiunganisha nikawasagasaga na milima hii. Lakini Mtume Muhammad alitoa msamaha, akawaambia wale na wasamehe, hawajui ninachokifanya, kwa sababu natarajia katika vizazi vyao basi wako ambao watamtambua Maula Subhanahu wa Ta'ala. Angalia msamaha ambao aliokuwa aliosimamia Bwana Mtume Muhammad mpaka ikawa dini imetufikia ukwetu, ni sababu ya afwa. Lakini isitoshe Nabii Muhammad, ulamaa wa sira wanatueleza kwamba alikuwa akiswali, Makuraishi wa Maka wanachukua utumbo ule wa kinyesi wa mnyama wanamfinika nao kinyesi kile katika kichwa chake, lakini akitoka pale Nabii Muhammad anawaombea dua. Ndugu zangu, suala la kusamehe ni suala pekee ambalo lina thawabu. Thawabu hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna anayezijua ila ni yeye, aliposema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote atakayesamehe alafu akaleta maslahi, akatakasa, akautakasa moyo wake, akajenga mapenzi na yule aliyemsamehe, akaacha vyote ambavyo alikuwa amefanyiwa, imma dhulma, imma hasada, imma fitna, imma maneno mabaya, imma matusi, akaachana navyo vyote hivyo, akajitakasa vizuri, akajenga uhusiano mzuri kwa lengo la kujenga mujtamaa, kwa lengo la kujenga sheria ya dini, kwa ajili na lengo la kuweza kupata thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyo Allah anamwahidi fa ajruhu ala Allah, malipo yake hakuna atakayemlipa isipokuwa ni Maula. Tena al-Imam Ibn Subai anasema la ya'lamuha, hakuna anayejua malipo hayo illa hu, isipokuwa ni yeye Maula Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii ni nukta ya kwanza ya kuonyesha amali hii ya kusamehe siku ya Kiyama haitoingizwa katika mizani kwa sababu ya ukubwa wake, kwa sababu ya wingi ya thawabu zake, kwa sababu ya kheri zake, kwa sababu ya mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyopenda suala la kusamehe. Sayyidatu Aisha alikuja kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama naiona Lailatul Qadri nimuombe nini Mwenyezi Mungu, niseme nini kwa Maula Subhanahu wa Ta'ala? Mafunzo yaliyotoka alimwambia kwamba kuli, sema inna Allaha afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, au innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ni riwaya maarufu, hadithi maarufu, hadithi ambayo ni sahihi, imo katika vitabu vingi vya hadithi. Angalia suala la Lailatul Qadri, anaambiwa Mama Aisha, wanaelezwa Waislamu inapokutokea dua kubwa ya kuomba ni kumwambia Mwenyezi Mungu, innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mwenyezi Mungu wewe ni afuun, ni msamehefu, na sio kusamehe tu, tuhibbul afwa, unapenda msamaha, Fa'fu anni, nisamehe mimi. Angalia, chukua nukta hii. Mwenyezi Mungu anapenda msamaha automatic. Suala la kusameana Mungu analipenda. Kusoma katika usuli hii ni mafuhumu muwafaka, mukhalafa yake kwamba Mungu hapendi watu kuchukiana, watu kuwekeana visasi, watu yani kukosana mara kwa mara, watu kuwekeana vitu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwahusia masahaba akawaambia, la tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru kunu ibadallahi ikhwana, msifanyiane hasada. Na hasada inapatikana baada ya kutosamehe ukaweka kitu katika moyo wako. Wala tabaghadu, wala msichukiane, wala tadabaru, wala msizingatiane, msiwekeane visasi, mkaweka vitu katika nyoyo. Jaribuni kujijenga kwamba ni ndugu nyie, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni ndugu. Hebu upendeni ndugu wenu wa kiimani, upendeni ndugu wenu wa kinasaba, ili muweze kusameana, muweze kujenga Uislamu na kujenga mujtamaa. Inshallah, chukua nukta hii, nikuletee nukta ya pili ambayo suala la pili au amali ya pili ambayo Maula Subhanahu wa Ta'ala pia kaielezea ndani ya Qur'an kwamba amali hiyo Maula Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama hatoruhusu amali hiyo kuingizwa katika mizani. Amali yenyewe ni ipi? Ulama wanatueleza ni asabrun, subra. Subra ni katika matendo ambayo hayatoingia katika vipimo siku ya Kiyama. Na suala la subra ni kubwa mno. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akitueleza kwamba asabru thalathatu, subra imegawanyika vigawanyo vitatu. Fasabrun ala almaasiya, ya kwanza kaieleza kwamba fasabrun ala almusibati. Hii ndio ya kwanza, tukifuata utaratibu wa hadithi ilivyokuja. Subra ya kwanza ni kuwa na subra juu ya misiba, juu ya mitihani, juu ya majanga, juu ya dhiki, juu ya mateso, juu ya matatizo ambayo unakutana nayo, changamoto katika maisha yako. Ndugu zangu, suala hili ni suala kubwa. Ukirudi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu alimsifu Nabii Ayub akasema, inna wajadnahu sabira, hakika tulimkuta Ayub ni mwenye subra. Nabii Ayub alipewa mitihani mingi. Mitihani hiyo baadhi ya wanazuoni watueleza alisababisha ni jini sheitani. Nabii Ayub alikuwa na watoto wake, baadhi ya riwayati wanasema alikuwa 12, lakini jini na kizazi chake wakaenda kuiangusha nyumba wakawaua watoto 12. Lakini isitoshe Nabii Ayubu alikuwa na mashamba, alikuwa na mali. Sheitani na kizazi chake akaenda unguza mashamba ya Nabii Ayubu. Lakini isitoshe Nabii Ayubu alayhi salatu wassalam baada ya hapo akapatwa na maradhi mazito. Ulamaa wanatueleza maradhi yale yalichukua miaka 7 mpaka miaka 12 mpaka akatolewa katika mji. Alikuwa na wanawake zaidi ya 7, lakini kila mwanamke akakimbia, akabakia mwanamke mmoja Marahma, ikawa anamuuguza Nabii Ayubu. Lakini maradhi yote haya, matatizo yote haya, mitihani yote hii, alikuwa na subra Nabii Ayub. Kazi yake ni kumtaja Maula Subhanahu wa Ta'ala mpaka mwisho Mwenyezi Mungu alimpa nusra, akamrejesha vile vilivyopotea. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na subra katika majanga, katika mitihani, katika shida, katika maradhi Nabii Ayub. Mpaka Mungu anamsifu anasema, wajadnahu sabira, tulimkuta Ayubu ni mwenye subra, innahu minasabirin. Ayubu ni katika viumbe ambao walikuwa na subra za kisawasawa. Hii ni nukta ya kwanza katika vigawanyo vya subra, ambayo amali ya subra siku ya Kiyama haitoingizwa katika mizani kutokana na ukubwa wake, kutokana na wingi wake, kutokana na Mungu anavyoipenda. Lakini kigawanyo cha pili anasema fasabrun ala taa, subra juu ya kumtii Maula Subhanahu wa Ta'ala. Ibada tunazozifanya zinatakiwa subra, kwa sababu unatenda kadha wa kadha, unatasaddaq, unatoa sadaka, lakini vyote unatarajia malipo siku ya Kiyama. Usubirie malipo siku ya Kiyama, utendaji ni hapa duniani. Swala hili lataka subra. Lakini subra ya tatu anasema wasabrun anil maasiya, subra juu ya kuepuka maasi.
Na hili ndio tumefeli. Ulimwengu sasa hivi umejaa maasi, si kina mama, si kina baba, si mabinti, si vijana, kila mtu kachanganyikiwa, yeye anaona kilicho mbele yake bila kuangalia hiki ni halali au ni haramu, yeye anafanya. Kwa hiyo ukifaulu katika subra njia zote tatu hizi, ndugu yangu katika iman, hasatan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliokuwa nao, basi wewe itakuwa umefaulu katika maisha haya ya dunia na maisha ya akhira, kwa sababu miongoni mwa mambo ya kujenga mujtama katika umma pia ni kuwa subra, hasatan al-asatidha, walimu ambao wanafanya kazi ya da'wa, wanaofanya kazi ya kufundisha vijana, basi watakutana na mengi katika harakati zao, katika matendo yao, katika amali zao, katika da'wa zao. Lakini pia wasimamizi wa familia nao pia wanatakiwa wawe na subra, kwa sababu watakutana na mengi. Kwa hiyo subra ni nukta moja katika nukta ambazo siku ya Kiyama hazitoingizwa katika mizani. Ni amali katika amali ambazo siku ya Kiyama hazitoingizwa katika mizani. Ichukue nukta ya pili ndugu yangu katika imani, ili nikuweze kuletea amali ya tatu ambayo tunaidiwa na Maula Subhanahu wa Ta'ala kwamba haitoingizwa katika mizani. Wanazuoni wakitueleza amali ya tatu, wanatueleza asiyam, funga, suala la saumu. Amali hii haitoingizwa katika mizani na wala hakuna anayejua thawabu, kheri, baraka, fadhila na upendo wa Maula katika suala la siyamu au suala la saum, ila ni mwenyewe Maula Subhanahu wa Ta'ala. Na katika alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yale aliyopokea kwa Maula Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatueleza as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema saumu ni ya kwangu na mimi ndiye nitakayelipa saumu. Maswala mengi yanatokea yakiulizwa, mtu anafunga lakini kuswali aswali, mtu anafunga lakini anafanya kadha wa kadha. Suala la kufunga na suala la ibada, japokuwa swala ni jambo la kwanza katika ibada kuu, lakini suala la kufunga, suala la saumu, hili ni suala liko katika majukumu ya Maula Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi anavyotueleza hadithi Qudus, Mwenyezi Mungu asema asaumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni ya kwangu na mimi ndiye nitakayelipa saumu. Yani hakuna anayejua thawabu, kheri, baraka na tija za saumu ila ni mwenyewe Maula Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ameliahidi hilo. Sasa ndugu yangu katika imani, unaifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si kila saumu inachukuliwa. Wako ambao wanafunga lakini hawapati chochote katika saumu zao ila ni kushindana njaa na kiu. Mwenyezi Mungu atuepushe katika saumu hizo, atuingize katika saumu ambazo zitakuwa na natija na kupendwa na Maula Subhanahu wa Ta'ala, ili siku ya Kiyama ziwe na mizani mikubwa, zisiingizwe katika mizani, ziwe na kina kikubwa na thawabu nyingi, ili tukaweze kulipwa na tukaipate pepo ya Maula Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia saumu yetu au saumu zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa machache haya na kombo yapokee ndugu yangu katika imani, ili iwe ni faida kwako na iwe ni faida kwangu ndugu yangu unayenisikiliza. Lakini kipindi ambacho nitakuletea kipindi yani mambo ambayo